Leo utatujibu yale yote tumeomba. Ni asante kwa sababu neno lako linasema ya kwamba mahali popote tutakaye kanyanga iwe ni kwetu, nyao zetu zikanyanga Gathanga ni kwetu. Kwa hivyo tumesema ni asante Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Kunao wengine wametoa sadaka mahali hapa Bwana, naiombea katika jina la Yesu Kristo. Bariki wale wote wameingia kwenye mfuko yao wakatoa zaka zao, Mfalme uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna kitu mbaya ilikuwa wameacha kwao nyumbani, ikiwa kuna mambo fulani kanisani, ikiwa kuna vita mahali kwao, Baba, hata kesi ya kotini, kwa kupitia hii sadaka, Mungu tunasema ni asanti kwa sababu utawaongoza na njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wametoa nyingi, kuna wametoa kidogo, na kuna wengine hawakuwa nazo. Bwana, utawapatia wakati ule mwingine. Tunaomba uweke nguvu katika jina la Yesu Kristo. Watu tunataka kusimamisha mhubiri wa siku ya leo, na tunajua kwamba utatubariki na njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Asimamapo hapa Mfalme, tunajua kwamba uwezo wako na nguvu zako zitafanya kazi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tupigie Bwana makofi. Amen. Sasa ile unaona watu wakisimama na kuhubiri, hata wewe unaweza kuwa simama kesho na utahubiri. Bwana sana. Kwa hivyo si watu watangazaji watu wale wamesoma sana, wale wana hivi hivi, lakini hata wewe utasimama. Kwa hivyo ujiandae, kwa sababu unasikiza kwambia ni wewe, na utaanza kupanua mdomo ukisema hujakuwa tayari. Tunataka kumwalika mtumishi wa Mungu Reverend Macharia katika jina la Yesu. Karibu sana ndugu yangu, karibu. Mungu akubariki. Amen.
Yes. Yes.
Haleluya. Tupigie chairman makofi mazuri. Nasema tupigie chairman makofi mazuri jamani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo chairman wa Kingdom Prayer Movement, Vice Chairman Pastor Kamau, Bishop Johnson Gachau ambaye yuko hapa na Reverend Senior Reverend Erastus Mbogwa, haleluya, ambaye anaendelea kama spiritual father, haleluya, na mke wake Reverend Salome, my wife Pastor Consolata, senior reverends ambao mko hapa, pastors ambao mko hapa, evangelists, wazee wa kanisa, maintercessor, Bwana asifiwe, haleluya.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mungu wa amani awabariki sana kwa sababu ya nafasi hii.
Ndio.
Na pia thank you so much mchungaji kwa sababu ya kufungua sehemu hii tuweze kukusanyika hapa. Kwa hivyo dakika zetu ni kidogo na nitaenda kwa neno.
Oh yeah.
Kwanza nishukuru chairman na vice chairman na viongozi wote wa Kingdom Prayer Movement kwa sababu ya kutupa nafasi nzuri ya kuweza kuja kukutana kila Jumanne.
Ndio.
Wangapi wanasikia njaa kila Jumanne?
Eh.
Unasikia unatamani ikuje tena.
Amen.
Na tena ukija kama maombi yamemalizika, inakuwa ni kama umeenda harusi lakini hujakula keki.
Kula keki.
Unajua ukienda harusi na usile keki inakaa ni kama hujaenda hiyo harusi. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tutamani kuja mpaka kile kipindi cha maombi ambacho ni kizuri sana, na ninajua kwamba kuna mahali Mungu anatupeleka mbali. Amen.
Amen.
Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. My wife yuko pale, naamini sasa tunajuana wengi. Yeye pia ni mhubiri. Tumetoka kule Gachie, kanisa la Worldwide Mission Center.
Oh yeah.
Tuko chini ya Archbishop baba wetu wa kiroho Dr. Jerry Kibarabara, na huwa tunajivunia sana kuwa chini ya yule baba wa kiroho.
Oh yes. Kuwa.
Haleluya.
Amen.
Pia nimekuja na Reverend Josiah Murore kutoka kule First Bones Gachie, na yeye ninauliza Kingdom Prayer Movement wampokee, maana amejitolea kuwa mmoja wetu, na kabla mwisho wa mwaka ufike, ikiwezekana tuende maombi kule kwao kwa jina la Yesu.
Oh yeah.
Yeye amesema ametukaribisha. Kwa hivyo tukipata kibali kwa uongozi wa Kingdom Prayer Movement, naamini ya kwamba itawezekana. Amen.
Amen.
Jambo lingine ni kwamba tutatoka mapema. Hata nilikuwa nimeambia Vice Chairman sitaweza leo kwa sababu kando na kuhubiri huwa tunafanya rehabilitation.
Tunafanya program ya vijana ambao wanatoka katika madawa na mihadarati na ulevi, na mnajua hiyo ni shida kubwa hapa Mount Kenya. Kwa hivyo sisi every Tuesday huwa tunawapikia, tunakula na wao, tunawaongelesha. Na leo tuna mgeni anatoka Ngong, anakuja saa 7:30. Kwa hivyo tukimaliza mtaturuhusu tupokee yule mgeni, na mimi nikishapata kuomba, hata ile chakula ikiwa sitakula tayari nimeshiba kwa jina la Yesu. Si ile ya kiroho ni mzuri, hiyo kiroho inatupeleka mbali. Na asante sana kwa kila mmoja wenu. Nataka tuende katika neno kwa sababu ya muda. Watu wengi wameshuhudia vile ambavyo wamebarikiwa katika Kingdom Prayer Movement, pia sisi na ninajua kwamba there are testimonies that are loading in Jesus' name. It is never in vain for us to meet here every Tuesday and to come and minister to the Lord. Naye Mungu anatuhudumia. Nina ujumbe mfupi ninauita Mungu nisaidie kuamini. Ngai ndeithia gwĩtĩkia. Haleluya. Si mnajua tumeomba? Si tumeomba? Si tumesifu? Si tumetoa sadaka? Sasa kama kuna ombi lingine limebakia, Mungu baada ya kufanya hayo yote ambayo nimefanya, Bwana nisaidie kuamini. Katika Marko 9 na mstari wa 24 ni ombi ambalo liliombwa na mzee mmoja, na hili pia ni ombi letu. Hebu niwaambie hata kabla tusome hilo neno, kuwa gwĩtĩkia ũtateithĩtio nĩ Ngai ndũngĩhota gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Romans 8 verse 26 atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũhoya. Rekei ndĩmũririkanie andũ a Ngai, tũtiũĩ kũhoya, no nĩ Roho wa Ngai wĩkaga atĩa? Ũcayaga thĩinĩ witũ na mũcayo mũnene, anaugua na kilio kikubwa. Kwa hivyo mtu asiseme mimi ni prayer champion, ninajua kuomba. Jamani, hatujui kuomba, ni kusaidiwa. Huwa tunasaidiwa na Roho wa Bwana kuomba, na kila wakati ambapo tunakutanika tunamwambia Mungu, nimesoma neno, ndiyo nimeomba miaka mingi, nisaidie kuomba asubuhi ya leo. Pamoja na kusaidiwa kuomba, pia kuamini. Lazima tusaidiwe. Bwana nisaidie kuamini, nimesifu, nisaidie kuamini. Marko 9 na mstari wa 24, lakini taanzia hapo juu ndio tuelewe kidogo. Verse 26, verse 20, sorry. Wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa, akitokwa na povu. 21 akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Mara babaye kijana akapasa sauti akasema, naamini, nisaidie kutoamini kwangu. Help me in my unbelief. Haleluya. Roho wa kutoamini tusiposaidiwa na Mungu hatuwezi kushinda. Roho wa kwaga gwĩtĩkia andũ a Ngai tũtangĩteithio nĩ Ngai. Haleluya. Na nĩ ngũmuonia gĩtũmi gĩa kuga ũguo. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12. Nataka tushikanishe hayo maneno mawili ndio tuelewe kwa nini tusaidiwe kuamini. Haleluya. Maana inawezekana tuombe bila kuamini. Mũndũ no ahoe no aremwo gwĩtĩkia. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, tondũ nĩ twahoya, tũteithie rĩu gwĩtĩkia. Haleluya. Nĩ twagũthathaiya na twagũthaitha, tũteithie gwĩtĩkia. Atũmwo 12 mũhari wa mbere tũikũrũke. Panapo majira haya, Herode mfalme akanyosha mikono yake. Nasoma Acts of Apostles 12 from verse 1. Akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Haya.
Na akiona ya kuwa imempendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Ngoma angĩaga kũgirio ahutia kĩndũ kĩmwe atagararaga ningĩ akinyie kĩrĩa kĩngĩ, na nĩkĩo tũrahoya kũgiria guoko kwa ngoma. Haleluya. Harĩa ahotete kũnyarira ndegũtambia guoko gwake rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Shetani hataeneza mkono wake. Wale wamekufa Kenya wametosha. Tukiomba tunasema shetani, hautaendeleza mkono wako tena. Kwa hivyo alipoona ya kwamba ameua Yakobo, akaendelea sasa akamshika Peter. Haya, tuendelee ndiposa tuelewe. Verse 3. Akaendelea kwa kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Verse 4. Alipokwisha kumkamata akamuweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne. Vikosi vinne ni 4 times 4. Hao ni askari 16 vya askari wanne wanne. Haleluya, wamlinde. Huyo ni mtu wa mlindo na askari 16, vikundi vinne vya askari wanne wanne, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani. Sasa sikia, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mnaona kanisa lilifanya nini? Kanisa liliposikia Petro ameshikwa, wakashikamana. Kingdom Prayer Movement ya wakati huo ikashikana, ikaomba. Kwanza Bible inasema hawakuomba kwa kulegea, waliomba kwa bidii, kama vile huwa tunaomba kwa bidii. Unaona watu wametia bidii ya kuomba. Haya, tuendelee. Basi sasa si wameomba. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo mwilini, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Verse 7, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro mbavuni mwake, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Haleluya!
Amen.
Hayo yote yanatendeka kwa nini? Kwa sababu kuna kanisa linaomba. Sitaki usahau hiyo. Kanisa limekutana mahali wanaomba. Unajua walikuwa wanaomba namna gani? Kama vile leo tumeomba, tunakata minyororo, tunaachilia Petro. Hata wengine wanasema Petro kuja. Si unajua kuna yale maombi ya kuitisha pesa kuja, gari kuja, shamba kuja. Naamini kuna watu walikuwa wanasema wewe Petro kuja, funguliwa kwa hiyo minyororo. Naamini kuna dada wa Kingdom Prayer Movement ya wakati huo alikuwa anasema hiyo milango tunaipasua, tunapasua roof ya hiyo nyumba. Naamini kuna ndugu wa Kingdom Prayer Movement ya wakati huo alikuwa anasema wewe askari, tunakufunga macho, tunakuconfuse, changanyikiwa. Kulikuwa na maombi ya kila aina, mwishowe Petro aachiliwe. Haleluya! Sasa sikia verse 7. Mara malaika wa Bwana akasimama naye, nuru ikamwangukia mle chumbani. Hiyo tumesoma, sorry, verse 8. Malaika akamwambia jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Unaona kitu kimoja maombi yalifanya, yalileta, yakatuma malaika wa Bwana gerezani. Sio tunatuma malaika. Nasema Baba, ninatuma malaika watoto wangu walindwe. Kuna watu walikuwa nasema tunatuma malaika amfungue. Basi maombi yao yakajibiwa na malaika akatumwa. Tuendelee kidogo. Verse 9. Akatoka nje. Wale walikuwa wanasema Peter toka, jifungue, ndio huyo akafunguliwa. Akamfuata. Wale hawakujua ya kuwa kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Basi maombi ya yule dada alikuwa anasema malaika walale, tunawa confuse, basi wakalala. Hata Petro akiachiliwa, hata hawajui, hawaelewi jambo lolote. Akatoka. Verse 10. Nao walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma kuingilia mjini, ukafunguka mwenyewe.
Kuna watu tu wanasema mlango ufunguke. Haleluya. Leo tumesoma ati tufungukiwe na milango ya ng'ambo. Sasa tulitaja China, tukataja wapi? Sasa ndio hiyo milango ya chuma.
Amen.
Ile Isaia 45 inasema nitafungua malango ya chuma na ya shaba, ndiyo hayo yakafunguliwa. Haleluya. Na sitaki usahau, milango ikajifungua, hata hakuna mtu alikuwa anafungua, wakatoka nje. Ndiyo hiyo maombi ikajibiwa, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha, alipomsindikisha akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazama kote kwa taifa la Wayahudi. Akafunguliwa kutoka kwa mikono ya shetani. Haleluya. Vile huwa tunasema watoto wetu wafunguliwe, huduma zetu zifunguliwe, maisha yetu yafunguliwe. Sasa ona Biblia, wacha niende mstari wa 12. Alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye kwa jina la pili ni Marko, na watu wengi, si kama vile tuko wengi leo. Bwana asifiwe. Walikuwa wamekutana humo wakiomba. Walikuwa wanafanya nini? Wanaomba. Na tumeomba, walikuwa wanaomba nini? Twakata minyororo, Petro toka, malaika kuja, wale askari laleni. So kumbukeni somo letu, Mungu nisaidie kuamini. Haleluya. Sikia, naye alipobisha kilango cha kwanza, si maombi yao yamejibiwa? Ndiyo huyo akabisha lango la kwanza, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Akaja, ni nani huyo anabisha mlango? Akasikia kuna mbisho wa mlango wa kwanza. Ilikuwa kuna geti ya kwanza, kuna nyumba zingine ziko na geti ya kwanza, geti ya pili. Biblia inasema alipotambua sauti ya Petro, maana alikuwa anamjua, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Roda akaja akaambia chairman wa Prayer Kingdom Movement ya wakati huo, ambia wazee maombi yao yamejibiwa, ambia wamama malaika ametumwa. Chairman akajaribu kuambiwa, simamisha watu. Sasa ni wakati wa kushukuru, ni wakati wa kumwambia Mungu asanti. Roda alikuwa akona furaha, malaika ametumwa. Pita mpaka anawaambia, mimi ninajua sauti ya Petro, huyo sio mgeni, huyo ni Petro anabisha mlangoni. Haleluya! Kwanza alikimbia mbio. Biblia inasema wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakanena ni malaika wake. Ukisoma Biblia nyingine ya Kiingereza inasema it is his ghost. Wacha hata tusiendelee zaidi ya hiyo. Walikuwa wanaombea nini? Petro aachiliwe. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaomba milango ifunguke, ndio. Walikuwa wanaomba minyororo ikatike, ndio. Walikuwa wanaomba Petro akuje. Je, walikuwa na imani ya kwamba Petro anaweza kuja saa hiyo hiyo? Unajua kuna wakati tunaomba na kitu kinakuja saa hiyo hiyo. Kuna wakati tunaomba pesa inakuja saa hiyo hiyo. Mungu anatujibu kwa spidi ya mbinguni. Kanisa hili makosa yake ni moja, waliomba lakini hawakuamini. Haleluya! Petro ndiyo huyo mlangoni, mpaka wanamwambia wewe una wazimu. Kwa hivyo walikuwa na imani ya kwamba tukiomba saa hii labda Petro atafunguliwa Jumaa inayokuja. Mungu na atupe imani ya kuona Mungu saa hii. Nasema Mungu atusaidie kuamini ya kwamba hata mambo ambayo tunahitaji ya Prayer Kingdom Movement anaweza jibu leo. Mungu ni Mungu wa saa hii. Mungu ni Mungu wa haraka. Mungu ni Mungu anatenda zaidi ya kuamini kwetu. Wapendwa, kuomba kwenyewe hakutoshi, tunahitaji kuamini tuliyoyaombea. Unajua huwa tunafanya makosa wapi? Nikimalizia, kuna wakati tunaomba, Mungu anataka majibu ya maombi yakija tuseme ni Mungu. Kwa sababu ya kutoamini kwetu tunasema ni kujulikana. Wapendwa, sio kujulikana. Mungu anataka tuseme ni yeye. Wengine wanatumia lugha ya leo ni kuchora. Wapendwa, Reverend William Sio uchoraji, ni kibali cha Bwana. Wengine wanasema ni masomo. Haleluya! Hey, my friend, sio kusoma, ni neema ya Mungu. Wengine wanasema ati ni network niko na mzuri. Kuna watu wako na network nyingi na wako na shida, sio network. Na kama ni network ni ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie tuombe na tuamini. Wakati mwingine tutaombea watu watapata magari makubwa hapa, tena ni kama hatukuamini. Tunauliza, kwani huyu alienda Illuminati? Kwani Illuminati anaweza peana magari? Haleluya! Tunaamini kuna mtu atakuja hapa atoe sadaka ya milioni 1. Usiseme ni kuiba, ameiba. Ukisema aliiba, basi uliomba na hukuamini. Waliomba Petro aje hawakuamini, akaja mlangoni wakaambia Roda, una wazimu. Ni kama wako wanaamini anaweza kuja. Mungu ni Mungu wa saa hii. Kama vile huyu mzee aliomba, Baba nisaidie kuamini, nisaidie kuamini ya kwamba unaweza fanya mambo zaidi ya kuamini kwangu, zaidi ya kuomba kwangu. Tukija kwako tufungue nyumba ya ghorofa kubwa, hatutasema wewe ni mchawi, tutasema ni Mungu. Hii prayer tukipewa vyombo vya milioni 20, hatutasema ni wanasiasa, tutasema ni Mungu, maana tuko na imani ya saa hii, tuko na imani ya Mungu atendaye zaidi ya kuamini kwetu. Usitosheke na kuomba peke yake, na uambie Mungu nisaidie kuamini, ndeithia gwĩtĩkia, help me in my unbelief. Ukiombea mtoto wako akuwe namba moja, awe namba moja Kenya yote. Tena usiseme ni ati ni roho hauelewi, ni Mungu. Omba na uamini, omba na uamini. Usiombe na uko na shaka, usiombe na uko na wasiwasi. Usishangae Mungu akijibu maombi yako yote leo. Leo Ndauga atĩrĩrĩ, don't be surprised that God can answer your prayers today. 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 Waliomba lakini hawakuwa na imani. Mungu nisaidie kuamini. Inua mkono wako mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie kuamini Jehova. Mwambie Bwana nimeomba, nisaidie kuamini Baba. Nisiwe tuko Baba ni kuomba ninaomba, lakini nisaidie kuamini Baba. Nikikuta leo nimepewa ploti ya kanisa, oh my God, sitasema kwani kunaendaga namna gani, ni kwa sababu niliomba. Mungu nisaidie kuamini. Yule mzee aliyekuwa na mtoto alikuwa na kifafa, akaambiwa na Yesu, kwake aaminie mambo yote yanawezekana. Naye akajibu akamwambia Yesu, nisaidie kuamini, ndeithia gwĩtĩkia, help me to believe, oh God. Nasi Bwana, Prayer Kingdom Movement, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo Baba. Tumekuwa na kipindi cha kuomba, tumekuwa na kipindi cha kulia mbele zako, tumekuwa na kipindi cha kusifu mbele zako, hata sadaka zetu tumetoa. Sasa saidia mioyo yetu kuamini, tusaidie kuamini, tusaidie kushinda shaka na tashwishi yote Baba. Roho wa kutuamini atuondokee kwa jina la Yesu. Baba, ninajua utatushangaza, ushangaze kila mchungaji aliye hapa, ushangaze familia zetu Baba. Tukiona miujiza hatutasema ni wanasiasa, hatutasema ni bidii yetu, hatutasema ni hekima yetu, hatutasema ni vile tuna marafiki, hatutasema ni vile tunaamka mapema, tutasema ni wewe, maana ulifungua Pita kwa askari 16 akafunguliwa, lakini hawakuwa na imani ya saa hiyo, wakamwambia Roda, una wazimu. Mungu wa Israeli, tusamehe mahali tumesema watu wakibarikiwa wameabudu shetani, kumbe sio shetani, ni wewe Baba. Tusaidie kuamini kwa jina la Yesu. Baba, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, hata mahitaji ya kanisa hili, mahitaji ya kila mchungaji aliye hapa Baba, ututembelee Baba, ubariki muondoko huu ewe Mungu, ubariki kikundi hiki. Siku moja tukipanda ndege twende mission ya mbali Baba, hatutasema ati ni vile tunajulikana, tutasema ni wewe. Kila ombi ambalo tuliomba hapa Mungu likakufikie na ukalijibu kwa utukufu wa jina lako. Nisaidie kuamini Baba, nisaidie kuamini kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki sana. Tupe Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Nisaidie.